Letu. Karibuni geto geto, geto letu, hakuna kufuri geto.
Au sikia? Au tuende kumfuatie?
Mimi?
Eh.
Ah, wewe nenda tu. Nitamwambia. Ah. So hela gani natuma kituo cha polisi baada ya kutuma benki? Ukashafanya tukio huyo.
Yeah. Masista ndo wanapokomea, tuitwa toto wa mtaa, geto limetulea eh. Mangu ya ndani tunaishi wawili, ila tunatunzia na siri, tunavusha mpaka matajiri. Mimi na mwanangu, piga mara tatu hodi, usilete fujo utulipe kodi. Ah, anabariki Baba God, geto lipo Swahilini, ukija Kalilirodi Ilondo geto letu alina kweli geto letu, oh, geto la Ilondo geto letu.
Unajua Salha, mimi nimekubaliana na yote kabisa na nimeomba radhi, naomba unisamehe. Mimi nakupenda sana wewe na hakuna mwanamke ninayempenda zaidi yako, hakuna.
Wewe mwanaume, acha unafiki, acha uongo. Hivi wewe kama ungekuwa ni upendo, ungempenda mama yako, ungeanza kujipenda kwanza wewe. Unahisi mimi ni kama hawa madada ambao nao wanaouzwa shilingi 3,000 3,000, 2,000 2,000, unahisi ni mimi? Naomba unaheshima basi, wewe unaheshimu watu. Yaani usione kwamba nimedate na wewe sijui nimekutunuku, nimekwaza nimekutunuku. Wewe sio vitu vyangu.
Aha, mbona unanidharau kiasi hicho?
Nilifanya tu kukustai. Nilifanya tu kukustai.
Salha, mimi sijawahi kumpata mwanamke mzuri kama wewe.
Tafadhali. Alafu sikiliza nikwambie kitu kimoja. Acha unafiki.
Ndio. Sasa na ndo maana nilikwambia hiyo milioni 5 ikiwezekana uitume site ili zahanati iweze kumalizika hii. Nashukuru sana, samahani kidogo. Nakurudia mkuu. Asante sana mkuu. Ah. Bwana Fandi, habari yako bwana?
Ah, kiongozi. Ah, ungeendelea. Unajua ngoja nikwambie kitu kimoja. Miradi ndo kila kitu kwenye maendeleo.
Ndio.
Na watu miradi ipo na miradi ikiendeshwa na viongozi ndo kila kitu kinakaa vizuri sana.
Kwanza limekuwa jambo la heri sana kukutana na wewe. Kwa sababu siku mbili tatu hizi nimekutafuta ukawa hupatikani, lakini nikajua nyie watu wa system bwana, pengine labda simu haipatikani, umepewa kazi fulani. Na kitu kingine bwana, imekuwa kama bahati tumeonana.
Ndio.
Ile kazi yangu umefikia wapi?
Ipi?
Ile kazi kuhusu yule bwana Masere yule.
Ah. Bwana Masere. Ah. Kazi nikwambia mwenyekiti, ile kazi ndogo. Ile kazi iko ndani ya uwezo wangu na unaona sikutaka hata kuizungumzia. Na mwaka hata simu ya kupigia. Nikakaa kimya. Nikaona haina haja kumsumbua mwenyekiti sababu shughuli aliyonipa nishaitekeleza kwa 100%.
Aha. Sasa ndio kitu ambacho binafsi, na ndio maana mimi nimesema kitu kimoja. Bwana, ujue kila mtu ana mtue bora.
Ndio.
Yaani kila kiongozi ana kiongozi wake bora.
Ndio.
Na hii ndo maana halisi ya mimi kukutafuta wewe. Kwa sababu historia yako ilikuwa ni nzuri.
Sawa. Ndio.
Nikachukulia ile historia nzuri kwamba hii itanifanya mimi niweze kuonekana mtu mbele za watu.
Ndio.
Au sio bwana? Maana utu wa mtu humfanya kuwa mtu mbele za watu hata kama hana kitu.
Ndio.
Lakini wewe una kitu. Umeona bwana? Sasa basi kama umemkamata bwana Masere, kuna mdogo wake anaitwa Jaja.
Unamuona yule bibi Ashura pale chini? Ambaye ni yani ni bibi ni bibi ni bibi. Juzi umekutwa naye umekaa naye kilabuni baa, unakunywa naye pombe.
Alinunulia lakini mimi sikuwa tena shida naye.
Unaona?
Ah, nisikize Salha, Salha, Salha.
Unaona? Haya, mpaka unakaa na yule bibi.
Salha basi.
Hey, baba, sitaki nikusikie unaniuliza kwa mtu yeyote, yani takataka yoyote kwanza hapa. Alafu sitaki nione hata simu yako. Nikaushie.
Sasa ndio amekuwa mimi, wewe unajua kabisa wewe ni mwanamke ambaye mimi siwezi kukupenda wewe. Wewe mwanamke gani wewe? Angalia miguu yako wewe ni kama mbuni. Kwanza mimi nilikuwa napita tu. Ndio wewe sio nini? Hapa yenyewe nina miadi hapa. Sio nikaonana na yule.
Nikasema kwa sababu tukimkamata huyu Masere, huyu mwingine itakuwa ni rahisi pia kumkamata kwa sababu picha yake ninayo.
Sawa.
Ni kijana huyu hapa.
Ah, usihangaike.
Ngoja ngoja, kijana huyu hapa mweupe huyu.
Si wait.
Huyu hapa ana vinywele kama Mwarabu, kakaa kama Mwabeshi abeshi. Huyu hapa. Sasa huyu ndo mtu ambaye nataka sasa hivi akamatwe baada ya huyu Masere.
Sasa nataka nikwambie kitu kimoja. Sisi maskari tunafanya system tu kama mbwa anayesaka mnyama.
Ndio.
Mbwa mara nyingi hamtafuti mnyama, anaanza kwenye kinyesi chake.
Ndio.
Anajua hiki kinyesi cha tembo, hiki kinyesi cha Kwila hichi kesi cha nani?
Ndio.
Kwa hiyo mimi kumpata Masele cha Pombe napata system.
Ndio.
Yupo na nani, anaenda na nani, nani anatafuta.
Ndio.
Kwa hiyo unavyoona wote wako ndani ya uwezo wangu.
Sawa.
Ulivyonionyesha picha tu bwana jaji, swali shaisha. Lishaisha mwenyekiti.
Yani subiri, yani nashindwa nikupe sifa gani, lakini nataka kitu kimoja sasa. Naomba nikamuone Masele.
Nani?
Huyu Masele huyu ambaye umemkamata.
Mwenyekiti, unachangamka sana kuliko mimi mwenye shughuli. Sasa hapo umenichanganya, hapo tumezungumza tumkamate nani?
Yaani una maana gani?
Kwa kosa lipi?
Una maana gani yani?
Eh?
Una maana gani? Mbona sikuelewi?
Hapo umenichanganya, yani tulikuwa umenichanganya kumkamata yule.
Yaani issue ni kwenda kumuona Masele kwa sababu madeni yamekuwa ni mengi, na hilo limekuwa ni jambo la kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa sababu kesi nimepokea nyingi, watu wamedhulumiwa. Yaani hiyo itakuwa njia rahisi yeye kulipa hayo madeni. Sasa si jambo la heri hilo baba?
Bwana Masele bado hajakamatwa bado. Bwana Masele bado tuko kwenye system ya kumtafuta.
Sasa sikia kaka, iko hivi.
Naam.
Mimi sio mtani wako. Kwamba we ni mtu wa Kigoma labda ni mtani wangu. Au wewe ni mtu wa ni Mkuria kwamba we ni mtani wangu. Anyway, wewe ni Mwaya. Labda na kitu kingine ambacho ulikuwa ukijui, mimi ni Mwaya. Kwa majina halisi naitwa Kamugisha Kelvin Ruiza.
Yeah, okay.
Nimezaliwa Maruku, kata Kanyangereko, kijiji Bulinda, kitongoji Irungami. Si umenielewa? Sasa usiniletee utani, ni kazi ya kiserikali.
Mwenyekiti. Mwenyekiti, kitu ambacho ulikuwa ukijui bado Masele sijamkamata.
Sasa sikia, wale wanasemaje? Kuna kauli yao moja. Njaa ukuna aba. Manja ukuna boli muntu mkuru. Yaani mimi nakwambia ukweli. Nitakunawa. Yaani kwa Kiswahili nitakunawa kwa sababu vitu tunapoelekea tukiwa tunazungumzia vitu vya wananchi na serikali, tusichanganye upuuzi kama huu unaofanya.
Mwenyekiti, kitu ambacho kijui wewe mwanzo koje, si hujanifafanulia swala Masele na bwana mdogo, swala dogo sana hilo.
Kaka.
Mwenyekiti, hii kazi sio kama Masele yule anaogopa mtu anayekunywa pombe mchana na usiku. Unajua anatumia akili gani? Nipe muda.
We bwana, sikia. Afande. Yaani mimi nahisi kitu kimoja, we kama hujapewa hiki cheo kwa kukurupuka, basi umetumia uchawi. Kioma! We, Kioma!
Oeshe! Oeshe!
Oh, yeah, oh yeah. Tunalita mangwea, sehemu ya kuponea, masista ndo wanapokomea, tuitwa toto wa mtaa, geto limetulea yeah. Mangwea ndani tunaishi wawili, ila tunatunzia na siri, tunavusha mpaka matajiri, mimi na mwanangu.
Jaja.
Piga mara tatu hodi, usilete fujo utulipi kodi, anabariki baba.
Jaja. Jaja. Jaja.
Bwana, tatizo nini kwani?
Jaja. Jaja. Eh.
Baba.
Mpaka nigonge dirishani, nigonge milango.
Wewe shida nini?
Wewe sikiza. Mimi sikukeri. Wewe mwenyewe unajua leo mimi bwana, leo mimi hela geti nimekosa. Au sababu mimi nimelala pale chimbo ndio usimwambie mtu. Wewe unajua siri zetu. Mimi nimekuamsha samani, najua leo ni siku yako, sitaki hata kukukera ndugu yangu. Enjoy kwa raha yako. Nachokihitaji mimi ni dawa ya mbu. Nimeweka pale. Usiona mbu anashambulia. Nisaidie dawa za mbu.
Sasa sikia nikwambie kitu. Dawa za mbu zako zote nimetumia.
Ah, wewe hapa tunapogombana. Dawa za mbu unatumia. Soma makubaliano yetu haya.
Sikiliza. Dawa za mbu zile zilikuwa 4.
Ah, zako makubaliano yetu si ya masaa na mida na wewe dawa za mbu unatumiaje? Za kwako hizi?
Ah, sawa 4 tu, mimi nitakulipa kesho asubuhi.
Sasa mimi sitaki kulipa kesho. Naomba nikuchome wewe uniulie mbu mimi nilale.
Unichome mimi?
Ndio maana yake.
Sikiliza nikwambie kitu. Mimi naomba tuongee kesho.
Ah, Jaja unafanya mjanja.
Sawa. Ni usiku, ni zamu ya kwangu mimi.
Jaja.
Wewe kesho.
Kwa hiyo basi fanya kitu kimoja basi. Nitalala.
Wapi?
Jaja.
Acha ujinga.
Jaja. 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 Ya Mungu mengi. Okay, anyway. Zamu kwa zamu. Zamu kwa zamu. Mbu. Shughuli yenu leo. Ngoja leo. Kwa mama kunikazia eh? Ah, mama yangu eh. Kwanza ilikuwa na kigodoro afu kaniamsha.
Kwanza nashukuru wewe, yaani wewe umeshakuwa kama jogoo wangu, yaani wewe umenikumbusha. Hapa naenda kuruka sasa. Nalala huko huko, hujanikomoa. Ashuka yenyewe naenda nalo huko. Baridi, hamna noma yani. Kesho zamu yangu sasa. Umempiga nyuki busu. Wewe, kwa mama Jogero kwenye godoro.
Wow!
Olimora.
Nalemola sana kinehe.
Kinehe.
Mambo kale selema.
Serema Selemani huyo.
So Selemani, mambo yanaenda.
Aha, sasa ulikuwa unanichanganya bwana. Vipi bwana Msukuma?
Ah, salama ndugu yangu.
Habari yako, umeadimika na kidogo sasa hivi namshukuru Mungu umepunguza ulevi bwana.
Mimi pombe sio kupunguza ulevi, yani pombe nimeacha kabisa. Saizi natumia kilevi hiki.
Kimoja.
Ukinitafuta DM nitakwambia. Lakini najichekesha tu mwenyekiti, nimevurugwa.
Ndio.
Yaani nimevurugwa kiasi kwamba muda mwingine mpaka navaa shati nje ndani ndani nje.
Shida nini sasa mwananchi wangu?
Shida ni moja kama sio mawili. Kwanza kabisa mke wangu kajitoa muhanga kaenda ku draw nini ili wanaita hili kausha damu.
Mikopo hiyo.
Kaileta hela kaweka nyumbani na mimi nikachukua nikamkabidhi mlevi. Niambie nini kimetokea?
Yaani sijakuelewa, ongea kwenye, yani ingia kwenye point, sijakuelewa na maana gani?
Mke wangu alienda kuchukua hela kausha damu. Kwa alipoenda akakopa akaleta nyumbani na mimi nikachukua nikamkopesha mtu.
Ndio.
Umenielewa vizuri?
Nakusikia.
Kwa nilivyomkopesha yule mtu akaanza kunisumbua. Baada ya jamaa ya kujifanyia introduction, nikasema huyu ni kiumbe hai, ngoja nimsaidie.
Uliomsaidia umemsaidia nani?
Si yule jamaa anapenda pombe kuliko mambo mengine, yule nani yule Masele.
Ah bwana, hizo kesi mimi nishachoka bwana.
Ah, sasa
Hem, subiri bwana, nisikilize nikwambie kitu kimoja. Masuala ya Masele, Masele, Masele. Hayo mambo mimi nishachoka. Binafsi napokea kesi nyingi, nishakwambia kuhusu huyo huyo Masele.
Piga mara tatu hodi, usilete fujo, utulipi kodi.
No. Lembana. Ah, vijana. Majita. Mamwera, eti Mamwera. Nye vijana. Sere. White. Ah. Nivunje. Sere. Sere. White, White. Akitoka tu, akitoka tu. Nana afungui. Hey! Oh, nishaondoka. Awapi? I'm back.
Piga mara tatu hodi, usilete fujo, utulipi kodi.
Alafu sio Masele peke yake, kuna mdogo wake mwingine anaitwa Jadi. Kwa wale wamejitenga kama kikundi, mtu mweusi kwa mtu mweupe waweze kufanya matukio. Kwa hiyo naliona niko sawa hili.
Sasa hapa yani wazungu wanasema one people different color. Nataka unipe ushauri kuwa kama mwenyekiti. Nijichukulie sheria mkononi au nikuachie wewe mtu wa serikali?
Hilo jambo la kujichukulia sheria mkononi sio jambo jema. Lakini kitu kingine, ulipitia kwa mjumbe kabla ya kuja kwangu mimi.
Mjumbe pozi nililomkuta amekaa, nikajua kabisa huyu kama sio wa mchongo ndio yule yule anayeshawishi naye. Maanake sijamuelewa, ndio maana nikasema ngoja nikimbilie kwa bosi.
Ah, sawa. Mimi hili jambo nitalifanyia kazi. Pole sana.
Mwenyekiti, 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 naomba umwambie. Labda mwenyekiti, mimi nikuibie siri, mimi ndio wale watu waliopelekwa Uganda kwenda kupigana vita wakamvunja Idi Amin miguu. Bwana.
Sasa nikwambie kitu kimoja. Hii nimekupa niongezeko tu kwamba labda wengine au familia yako ilikuwa haijakwambia. Unajua wewe ni mwigizaji mzuri. Au sio bwana?
Ndio bwana.
Na sasa hivi hivi unaongeza CV nyingine kwa sababu ulikuja hapa mjini unaokota scraper.
Ukatoka hapo ukaingia kwenye shimo la mchanga.
Huu sio muda wa kutajiana madaraja bwana, tunadhalilishana.
Mimi nakupa sasa basi ushafanikiwa basi.
Kuna wengine tuna mademu mtaani.
Ushafanikiwa una mademu na mke wako. Mfikiria njia kubwa.
Sasa unaposema kwamba wewe ulikuwa unaokota makopo, alafu mimi nimesema niko bandarini, hapa vipi hapa? Utanisababishia.
Sasa hivyo wapelekee wasukuma. Unajua tofauti na hilo pia wewe ni mtani wangu.
Sawa.
Umeona bwana? Nyie mna kitu kimoja. Yaani sisi ni waya lakini nyie mmetuzidi sifa sana.
Wewe hili swala naomba ulisimamie kwa kweli. Yaani usipolitekeleza mimi lazima niende jela, nishakubali.
Basi imeisha ile. Kuna jambo nimesahau nyumbani kidogo.
Umesahau?
Eh.
Kwa hiyo
Eh?
Jaja. Jaja.
Eh. Nani?
Jaja.
Uso bana.
Sikia wewe, sikia. Nikwambia kitu. Mungu alisema amepanga, amepangika. Wewe una mpango gani sasa hivi? Oh.
Kwani shida nini? Mimi nina njaa, mimi sielewi chochote.
Jaja nini wewe una shida ya kula? Shida ya kula. Wewe mtoto unalala, tumeshakuelekezaga kwamba ipo siku Mungu atatoa neema yake. Na mpango gani hapo wewe?
Wewe unamaanisha nini kwani?
Uko na nani?
Niko peke yangu.
Umekula?
Sijala, nina njaa.
Mimi hoteli, sikia wewe. Acha uzembe.
Kweli?
Fata. Noma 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 noma.
Ngoja ngoja.
Wewe jaja.
Tupite basi huko.
Hivi. Kama nguo jaja. Sharp, serious.
Sawa. Oa. Vipi babu?
Sasa muda wote wewe vipi wewe?
Sasa muda wote vipi? Mimi sinajiandaa.
Unajiandaa, unajua tuna matatizo. Unajua tayari ndio mzigo uko pale tukauchukue.
Sawa, twende tupite hapo.
Wewe uko noma. Wewe basi.
Basi tupite hivi.
Ah, wewe. Utakula stendo kata tunaona anazonyea. Tuchukue hapo. Sikia.
Tunafika.
Uko poa?
Mimi am okay.
Passport.
Niko sawa.
Utajua. Geto letu.
Okay.
Usisahau geto letu. Jaja, anza wewe. Fungua kwanza wewe. Rudi tena.
Kwani unaiba?
Ah, yaani tuangalie sijui.
Ah, tuondoke.
Ah, tuzulize tusikie. Jaja njoo. Kwa mara mwisho usichelewe, kuna dakika 2.
Nitarudi nyumbani.
Kama sio.
Ni maisha ya familia. Umeona sasa hivi mtoto wetu katulia eh? Saa 8 ni saa 8 nyumbani. Kwa hiyo vitu vingine kuna wakati unaweza ukaongea. Matokeo umeyapata eh? Ndio hicho ambacho ulikuwa unakisubiri, sio? Umeelewa maneno yangu sasa?
Haya mama, huo mzigo wa nani? Wewe, huo mzigo wa nani? Naongea na wewe, huo mzigo wa nani huo?
Jaja.
Tunalita mangwea, sehemu ya kuponea, masista ndo wanapokomea, tuitwa toto wa mtaa, geto limetulea.
Jaja. Jaja.
Shida nini?
Njoo mara moja.
Wewe nani?
Lupa.
Una shida gani sasa hivi?
Na shida na wewe, njoo mara moja.
Niambie unasemaje?
Sasa unaongeleaje dirishani?
Wewe unakujaje usiku sasa hivi?
Nina shida na wewe, nimekumisi, njoo mara moja.
Unataka nini?
Mbona unachungulia hivi? Kuna mwanamke nini?
Mwanamke hamna, lakini usiku sasa hivi unakuja kufanya nini?
Asogea hapo tuongee.
Unajua muda kama huu hutakiwi kuja kwa sababu tulishakiongea hiki. Alafu kumbuka wewe bwana. Sawa?
Ndio.
Basi okay, niambie unataka nini? Sawa. Tunafanyaje?
Nimekubamba sijakubamba. Mwenyekiti! Mwenyekiti! Mwenyekiti!
Sasa sikia. Umeona sasa?
Sherehe imekwisha. Kwa unaenda?
Baba jaja wangu.
Unaenda?
Subiri kidogo. Nini?
Jaja wangu.
Jaja yako eh?
Bado wanapendana.
Mama huyo.
Bado wanapendana.
Mama huyo, njoo mama.
Una bahati.
Mwanangu huyo. Mwanangu njoo.
Wewe mwenyekiti?
Njoo. Umesemaje pale kabla sijasikia?
Jaja wangu.
Jaja yako eh? Yaani kwa yote yalotokea jaja yako, si ndio? Si ndio mwanangu? Eh?
Sasa yaani anatuona sisi wajinga, si huyu mtoto sasa tunasema pumbavu.
Jaja yako, si ndio? Yaani mimi naongea unasema jaja yako, si ndio? Umesema jaja? Yaani jaja ndio mtu
Sisi tunakazana kila siku kugombana wote.
Rudi hivi.
Okay, unajua wewe bwana mdogo?
Mkuu mimi nani?
Mimi afande, eti afande nani? Mwenyekiti.
Mimi mwenyekiti, si ndio?
Eti mwenyekiti. Eti nani?
Sasa nini yani kuna shida gani mimi na wewe? Umetumwa?
Mimi kajua namkanya mtoto, unajua si unajua tunahasia na bwana mdogo katika kumuelekeza.
Nyie acheni upumbavu kwenye nyumba za watu. Kwanza watu walali hapo.
Sawa, njoo na wewe, njoo uache upumbavu. Sio upumbavu ambao unaosemea wewe.
Nini?
Haya, kaa hapa.
Tunahangaika.
Tayari. Subiri kwanza.
Ngoja kwanza. Wewe dogo umefanya nini?
Mimi sina kosa.
Mimi nishakwambia mambo hayo. Ngoja tunajenga.
Tulia, tulia, tulia.
Mimi ngoja nasikia, ngoja mimi nitaelekeza kila kitu.
Huku huku afande.
Ngoja ni afande sikia.
Tayari una bangili ndio anajielekeza. Mimi sina maelekezo kwa mwenyekiti.
Hapana. Basi tufanye kitu kimoja.
Stop. Yaani unadhani kuna vitu ambavyo vinaongeleka?
Mimi ngoja niondoke.
Yaani hakuna chochote kinachoongeleka.
Mimi ngoja nimwache na
Zaidi zaidi hasa wewe hapo. Mimi nishakushtumu sana wewe kijana. I mean watu wengi wamekushtumu sana kwa sababu ya upuuzi wako uliokuwa unafanya.
huyu eh.
Tusamehe.
Wewe na wewe madeni yamezidi. Ofisi imejaa kule kwa sababu ya madeni yako ya kipumbapumbavu. Unakopa baa kwa watu unakopa. Kuna kesi mpya ambayo imeingia. Hiyo kesi inakuhusu wewe. Wewe kumbe ndo ulimrubuni huyu kwenda kwa baba yake Mr. Rwezaula, mkaiba mali zake na mkaondoka. Unaelewa kijana? Sasa hiyo kesi mkisha toka huko, kwa sababu huyu hawezi kutoka jela, kampa binti yule ujauzito. Baada ya hapo, wewe bwana wewe.
Tuendelee.
Kiongozi, punguza tamaa bwana.
Kweli.
Umeelewa?
Hebu niambia nishikie tu kwa ulinzi.
Punguza, tulia na wewe.
Kafukoni, kafukoni, changamka. Haina kitu.
Mimi nimezungumza cha kuzungumza kimeisha. Huu utakuwa mfano, yani huu utakuwa mfano mdogo hata kwa watu wengine. Haya, ni kitu gani cha kujitetea mlicho nacho nyinyi?
Hapa mimi naomba niongee ukweli tu. Jaja, ndugu yangu. Kwani unafanya upumbavu jaja?
Mimi sijafanya upumbavu wote.
Sasa wewe si nikwambia usifanye mambo. Kwani unakuwa
Bana, mbona unanionea wewe? Ngoja.
Sasa mmemaliza.
Umeona? Tuondoke pumbavu.
Tuondoke.
Twende.
Sasa mimi wewe bwana
Twende, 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 pumbavu. Kumbe ni ajili ya kiasi hicho. Haya.
Bwana.
Oh, yeah, oh yeah. Tunalita mangwea, sehemu ya kuponea, masista ndo wanapokomea, tuitwa toto wa mtaa, geto limetulea. Mangwea ndani tunaishi wawili, ila tunatunziana siri, tunavusha mpaka matajiri. Mimi na mwanangu, piga mara tatu hodi, usilete fujo utulipi kodi.
Anabariki Baba God, geto lipo Swahilini, ukija Kalilirodi, Ilondo geto letu alina kweli, geto letu, oh, geto la Maseni, geto letu alina gafasheni wala ubisho, geto letu, oh, ah, geto letu, ilo ndo geto letu, geto letu.